They'll abuse you. And I have heard them say, kama hii watu ya mlima wamesema tena, ukiwatukana, ukiwaita wakabila, ukija mlima watakutukana. Kwa hivyo sisi tunakuomba, kwa sababu hatutaki ifike hapo. Hiyo ofisi ni kubwa, and some of us would want to occupy that office one day. Hatutaki ikosewe heshima. Rais, nakuomba tafadhali, wacha kutukana Wakenya, hata kama hawajasoma, hata kama hawana PhD, hata kama hawana degree, ndio walikuchagua hawa, na hao ndio walikupatia hiyo kiti. Hakuna haja uwatukane. Hakuna haja watu wakisema wataki chanjo unawaita wajinga. Hakuna haja utukane hawa watumishi ya Mungu kusema ati hawajasoma. Hakuna haja uite watu wajinga. Hakuna haja hii watu ya Mlima Kenya walikuchagua kuita hao wa kabila, na walikuchagua wakijua wewe si mmoja wao. Please, Mr. President, with tremendous respect to the office that you occupy, stop demeaning your office by abusing the people of Kenya. I have seen a big headline today in the Standard saying you are unpresidential because of being abusive and abusing the people of Kenya. Na hao watu usiwachukue hivi, ukiwatukana tena watakutukana na mtakosania heshima na hawa kati huo. Hapo anatukana Wakenya. Wewe solve problem yako, hii uchumi umeharibu, utajua vile utafanya. Siasa ya Kenya umeharibu, utajua vile utafanya. Kanisa umekosana naye mpaka unatukana hawa. Hawa watu uliwadanganya, wamejua uongo yako. Wewe utajipanga, utajisort. Wewe uombe Mungu ile mzee Raila apite AU, uone kama atakusaidia. Si ndio? Si ndio? Ameweka mambo yake yote hapo kwa ile mzee. Na huyo mzee sisi tunamtakia mema, by the way. Tungetaka apite aende pia afanye kazi. Si ndio? Asipopita pia akuje tufanye ka. Sasa sisi tungetaka hiyo maneno ya matusi tuache. Na huyu mjumbe ametukana jamii yetu. Ametukana jamii yetu hapa mbele ya askofu na mbele ya mafathers, na watu wetu walimchagua pale.